Wageni mnanijua vizuri na mwenendo wangu zamani katika dini yangu, mliona mwenendo wangu jinsi ulivyokuwa. Paulo mtume anasema alipokuwa anamwandikia Tito, ile barua yake anasema hivi, sisi ambao zamani tulikuwa watukanaji, ambao zamani tulikuwa wauaji, ambao zamani tulikuwa waasherati na makahaba, lakini sasa maada Mungu ameona vema kutuokoa kwa neema yake, sasa hivi sasa sio watukanaji tena, mwenendo wetu umebadilika kabisa. Ndio kitu ambacho nataka kusema na wewe. Huyu mtume Paulo alikuwa ni mtu jeuri sana, alikuwa ni mtu muasi sana, alikuwa ni mtu katili kuliko unavyodhani, alikuwa ni muuaji na alikuwa anafanya juhudi za kuhakikisha ya kwamba kila anayemhubiri Kristo, kila ambaye anahubiri habari ya haki, kila ambaye anahubiri habari ya matendo mema, anahakikisha ya kwamba anamuua. Sasa unisikilize, alikuwa ni mtu amekaa kwenye dini, lakini mabadiliko ya tabia yalikuwa bado hayajatokea. Ndio maana nasema mliona habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Huyu Yesu tuliyemleta hana mpango wa kubadilisha dini yako, hana mpango wa kubadilisha dhehebu lako, hana mpango wa kutoka kwenye familia yako, hana mpango wa kushughulikia mwenendo wako. Ndio maana Paulo alipokuwa kwenye ile dini yake, lakini bado alikuwa ni mzinzi, bado alikuwa ni muuaji. Ndio maana nasema mlisikia habari za mwenendo wangu. Sikiliza nikwambie, mwenyeji wa Dodoma, hatujaja hapa kwa ajili ya kusema dhehebu lako ni baya, no. Hatujaja kusema hama dini yako, hapana, ila tunamtaka Yesu ambaye atashughulikia tabia yako. Unakuja kanisani ndio, lakini mgombanishi wa ndugu. Unakuja kanisani ndio, lakini wanaume wa mahali hapo wote ni wapaka. Unakuja kanisani ndio, lakini ni mtu wa dhuluma. Unakuja kanisani ndio, lakini tumbo lako limetoa mimba nyingi. Umekuja kanisani ndio, lakini hausemezani vizuri na majirani zako. Yesu tuliyemleta hapa anakuja kushughulikia mwenendo wako, anakuja kushughulikia mwenendo wako. Ndio maana alisema mlisikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, na niliuzi kanisa huko mahali hapa, lakini kanisa unaliuze wewe. Dada mwenyewe ni shahidi, umekuwa kero kwa mama, umekuwa kero kwa baba, umekuwa kero kwa jamii, umekuwa kero kwa waliokutangulia. Unakuja kanisani ndio, lakini haulisaidii kanisa. Yesu Kristo anakuja kushughulikia mwenendo wako, na si swala mwenendo wako, anataka kuachilia wokovu ndani yako. Upo kazini ndio, lakini unajua tabia zako. Umeajiriwa ndio, lakini unajua tabia zako ya kwamba sio sawa, ya kwamba sio sawa, ya kwamba sio sawa. Walikuwepo watu ambao ndani yao wana tabia mbaya, lakini Yesu ni mwisho wa mambo yote. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya.